Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya saba ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu yameungana vizuri kabisa, yanaakisi fundisho la Kristo Yesu la kuwapenda hata adui zetu. Ili tuweze kuelewa somo la kwanza kutoka kile kitabu cha Samweli, ni vizuri turudi nyuma kidogo katika historia ya wana wa Israeli ili tuweze kwenda vizuri na tuone namna gani Daudi aliishi fundisho la Kristo Yesu. Wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani Misri na kwenda nchi ya ahadi, nchi ibubujikayo maziwa na asali, walienda kuishi na majirani zao, na majirani zao walikuwa na utaratibu wa kuwa na wafalme, na hivyo na wao wakatamani kupata wafalme. Ndipo akamwambia Samweli, tufanyie utaratibu na sisi tuwe na mfalme. Samweli akaongea na Mwenyezi Mungu akamwambia, watu wako hawa na wao wanatamani vya jirani, wameona jirani zao wana wafalme na wao wangependa wapate mfalme. Basi Mungu akamwambia Samweli, wainulie mfalme. Ndipo tunasikia habari za mfalme nani? Sauli. Sauli akapakwa mafuta akafanywa kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na maadui kutoka pande zote, na hivyo muda wote walikuwa vitani kama walivyo sasa hivi. Wanachokifanya sasa hivi Israeli na Palestina au Hamas sio kitu kipya, ni mwendelezo wa walikotoka. Basi Sauli alikuwa na jeshi lake kubwa na akalipeleka taifa la Israeli vitani, akawaua maadui kwa maelfu, akashinda vita. Na siku zilivyozidi kwenda mbele, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Goliati, alikuwa tishio kwa taifa la Israeli. Daudi akasema, mimi nakwenda kupigana naye vita huyo mtu na nitamshinda. Goliati alimdharau Daudi, alikuwa na umbo dogodogo hivi, mfupi mfupi tu kama mbegu ya mahindi sidiko, yale mafupi kabisa yale, na hana silaha na hana bunduki, anatumia lile wanalitaga tengeneza kienyeji, ndio wanaweka kama manati na nini na kamba, anatupa hivi. Basi nani akaenda vitani Daudi. Alipoenda vitani akafanikiwa kumuua Goliati, ambaye taifa la Israeli na mengine yote makabila walikuwa wanamwogopa sana Goliati. Aliporudi nyumbani, aliporudi kambini, kama mnavyofahamu akina mama hawana dogo. Nataka niwaeleze, yaani akina mama hawana dogo. Mtaonesheni kwamba hawana dogo, na kwa sababu hawana dogo wakaleta msukosuko mkubwa. Daudi anarudi kambini, akina mama wamepangana foleni na vitambaa vyao na vitenge vyao na kanga zao, wanapiga vigelegele, wanazungurusha na ndimi zao zinazunguka kama nyoka kwenye kisuguu, wanashangilia. Waliposhangilia huku wanasema, Sauli aliua maelfu, lakini Daudi ameua makumi maelfu. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Sauli akasema, mbona hawa kina mama wamemshangilia sana Daudi na wanataja mimi nimeua maelfu, lakini Daudi ameua makumi ya maelfu. Ndipo chuki na wivu vikaingia moyoni kwa nani?
Kwa Sauli. Ndio maana nilikuwa nasema kina mama hawana dogo, lakini sio kwa maana mbaya, maana nzuri. Ndiyo moto na mchaka mchaka ukaanza. Nimerudi nyuma ili muweze kuelewa kwa nini kuna wivu, kwa nini kuna chuki kati ya Sauli na nani? Na Daudi. Ndipo hapo shida ilipoanzia. Kwa nini akina mama wamempigia vigelegele vingi Daudi? Tena wamempeperea na vitenge vyao, wakampigia na idadi kubwa ya vigelegele. Maana yake sasa huyu kuna siku ataninyang'anya nini? Madaraka. Ndipo Sauli akapanga jeshi lake ili wamuue nani? Daudi. Sikiliza vizuri uelewe, ili ukamfundishe yule ambaye amelala nyumbani ajaje. Chuki ikawa kubwa. Daudi akaanza kuwindwa na Sauli ili auawe, Sauli abaki salama. Ana hofu kwamba nafasi yake ya ufalme itachukuliwa na nani? Na Daudi. Ndiyo vita vikaanza, anaanza kutafutwa Daudi auawe. Wako majangwani huko wanatafutana kwenye majangwa, Daudi anatafutwa na Sauli ili auawe. Mungu akampigania sana Daudi. Sasa mchana kutwa ametembea Sauli kachoka na jeshi lake limechoka, akajikuta amelala usingizi, anakoroma tu, usiku wa manane. Daudi na rafiki yake msaidizi wake wa karibu wakaenda sasa kumtafuta Sauli ambaye ni tishio kwao. Wamefika pale, mwanaume ameshalala anakoroma tu, anakoroma. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, twende tunyate. Na kweli wakanyata, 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 wakakuta jamaa anakoroma tu. Akamwambia, sasa Mungu akupe nini? Adui yako huyu hapa, huyu hapa, si unamuona live anavyokoroma usiku wa manane? Na alikuwa amelala amepiga lile likisu kwenye ardhi na lile jagi lake au mdumu wa maji ule, kama wanajeshi waga wanafaga vibuyu vya maji hapo wakiwa vitani, wana kibuyu chake cha maji, kipata kiwa na kunywa, bila kusahau mestin pembeni pale. Sasa Daudi, tumalize kazi hapa. Huyu ndiye anakuhatarishia usalama, tumalize kazi, maneno biashara iishe. Na anakwambia na kuhakikishia Sauli na kuhakikishia Daudi, ninampiga kisu hiki kimoja tu, hata furukuta hapa. Si unaona mkono wangu ulivyojazana? Mkono wangu umejaa kama jagi la maji. Nikishika kisu nikapiga, ni pigo hili, hata wala sitarudia mara mbili. Mungu akupe nini adui yako huyu hapa? Daudi, nipe kibali nimalize kazi. Daudi akamwambia, hapana, hapana, huyu ni mpako mafuta wa Bwana, usifanye hivyo. Hakuna mpaka mafuta, hakuna mtu yoyote aliyewahi kumwaga damu ya mpako mafuta wa Bwana akabaki salama. Usifanye hicho. Tumnyang'anye kisu chake na lile dumu lake la maji, alafu tutakimbia ng'ambo ya barabara, tutamwamsha. Akishaamka tumuoneshe kwamba angalia kisu cha nani hiki. Haya, angalia mdumu wa maji wa nani huu? Na kweli wakafanya hivyo, wakanyata, wakachomoa kile kisu, jamaa linakoroma tu pale, koroma mpaka natoa udenda. Basi wakachukua na jagi la maji, wakaenda ng'ambo. Sasa wakamwambia Sauli, akashtuka, akaambia angalia huku, kisu cha nani hiki? Sauli akachanganyikiwa, ni kisu changu, jana kabla sijalala nilikuwa nimekichomeka hapa. Haya, angalia na huu mdumu wa nani wa maji? Akasema mdumu wangu huo kabisa, wala yani hauna chenga, ni mdumu wangu huo. Nani anaweza kuja kuchukua huo? Ikawa ni mwisho wa mtafaruku huo.
Fundisho tunalolipata katika mazingira haya, tuwapende na adui zetu. Hivi kwa mfano, wewe ungekuwa katika mazingira yale, ungemwacha salama huyu au ungesema oh, Mungu akupe nini, mbona mambo mazuri, kazi imekwisha? Nadhani ungetoka na udenda kama vile mtu ameona nyama ya kuchoma, si ndio? Ungepiga mara moja kama bishani, pige moja tumalize. Kulipiza kisasi, kisasi ni cha Mungu. Usilipize kisasi. Usimwage damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Usimwage damu hata kama ni kwa ajili ya kujilinda. Wengine wanasema lakini Father, mbona yeye alikuwa anataka kumuua, angemuwahi angemmaliza. Kwa hiyo angemuua pale ilikuwa ni sawa, kwa sababu anajitetea kwa ajili ya kujilinda. Hapana, kisasi ni cha Mwenyezi Mungu. Akamwacha Sauli akiwa salama. Mimi na wewe, kuna watu wameshatuchokoza, wameshatukorofisha katika maisha yetu. Akiingia kwenye 18, vipi hapo? Unamwacha salama kama Daudi alivyofanya? Wengi woga wanashangilia, wanapiga na vigeregere kwamba amekuja mwenyewe kwenye 18. Kwa mfano, katika mazingira yetu ya kazi, mko mnafanya kazi kama kikundi, Mnatafuta kiongozi wa kikundi, team leader, si ndio? Team leader mnawaitaga kiongozi wa kikundi au mkuu wa idara, Mnapiga kura, mnapendekeza nani awe kiongozi wenu, alafu wewe ulipendekezwa na wengine wakasema hufai kuwa kiongozi wa team leader, na wakaandika kabisa kwamba huyu hafai, huyu hafai kuwa kiongozi. Na baadaye kwa neema za Mungu ukapata nafasi, ukapata uongozi wa kile kikundi, na yule ambaye alikuwa hataki uwe kiongozi anakuwa chini yako. Vipi hapo suruba? Hakuna suruba hapo. Unagombea kuwa mwenyekiti wa mtaa, alafu unasikia mmoja wa wakaaji wa pale anasema huyo hafai, huyo ni mwizi, atatuibia huyo, atatuonea. Na kwa neema za Mungu unakuwa kiongozi wa mtaa, alafu yule ambaye alikuwa hataki wewe kiongozi wa mtaa anakuja kukwambia, mama, samahani, nina ndugu yangu yuko lock up, naomba unisainie barua zangu hizi za mdhamana. Itakuwaje hapo? Utataka kulipa kisasi? Utamwambia kalamu yangu sioni, si imepotelea wapi? Alafu kalamu ile nayo imegoma. Ah, mimi sijui mambo hayo. Nina tu kwa wale wale ambao ulikuwa unaona wanafaa kuwa viongozi wa mtaa ndio wakusainie barua. Watu wanasema dawa ya moto ni moto, si ndio? Unamkomesha kwamba sikusainii. Au kaa hapo nisubiri narudi sasa hivi. Alafu unapanda bodaboda huyo unakwenda mjini. Mpaka jioni ndo narudi. Ah, kazi nyingi tu za kiofisi zilikuwa zimenibana. Kesho asubuhi utakuja nikusainia hiyo barua ya mdhamana. Mtu anasota lock up. Kulipa kisasi. Kulipa kisasi. Watu wanafurahiaga kulipa kisasi mpaka jasho linamtoka. Anasema Father, leo mimi na furaha sana. Yule adui yangu ameingia kwenye 18. Yaani hapa nimefurahi mpaka ulimi unatoka jasho. Naenda kumfanyizia. Kulipa kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Hata katika ofisi za serikali, maoni ya watu wa wafanyakazi wenzako, kuna mwingine alikuchafulia maoni yake kabisa, lakini kwa neema za Mungu ukawa kiongozi, ukawa mkurugenzi, ukawa meneja. Na yule aliyekuandikia ripoti mbaya usiwe meneja, anakuwa chini yako, anakuletea barua ya kuomba likizo. Naomba likizo niende nyumbani, mzee wangu mgonjwa, au naomba likizo niende hospitali nimpeleke mwanangu mgonjwa kesho. Na wewe lile faili ulishaliona kwamba fulani bini fulani aliniambia mimi sifai kuwa kiongozi katika hii ofisi. Utapitisha ruhusa yake? Niwape tukio moja kwa wakati tulikuwa tunaenda JKT kwa mujibu wa sheria miaka ya nyuma, wengine hamjazaliwa hapa nyewe. Ilikuwa ukienda JKT siku za kwanza ni ngumu. Wale vijana wa zamani, wazee sasa hivi wanaweza kunielewa. Siku za kwanza ni ngumu, ni kalinye kalinye. Ukienda JKT umeweza form 6, umeweza chuo, unakwenda National Service.
Mimi nilienda JKT. Kwa hiyo ndio kidogo mambo yangu na kama vile mwanajeshi, sijui kubembeleza bembeleze, hamna, funga mguu songa mbele, full stop. Kubembeleza bembeleza hapa tutachelewa kufikia malengo sisi. Siku za kwanza, miezi mitatu ya kwanza, ukiwa kuruta, unaitwa kuruta, huruhusiwi kutembea, unakwenda mwendo wa mbwa. Mnafahamu mwendo wa mbwa, mbio mbio, mchaka mchaka, mpaka miezi mitatu ishi. Kama afya mgogoro utoboe, huwezi kurudi. Sasa miongoni mwa wale makuruta waliokuwa wamemaliza form 6, na wapeni tukio live, suruba zile akaziweka moyoni mwake, katunza kisasi, akasema huyu afande amenisurubu namna hii, tutakutana naye mbele ya safari, ngoja nikasomea udaktari. Na akaenda akasomea udaktari wa meno, dentist, kuchokonoa meno na kuyang'oa gubu au kuziba, wanaziba ndani. Akasomea udaktari, akawa daktari bingwa wa meno. Alichofanya yeye ni kutafuta yule afande yuko kambi gani, mkoa gani. Akaenda akaomba ajira mkoa ule ule, akisema kuna siku tu. Zamani ilikuwa hakuna sehemu nyingi za kung'oa meno, lazima uende hospitali ya mkoa ya serikali. Bwana, bahati nzuri yule afande aliyekuwa na msurubu akapata changamoto ya nini? Ya meno. Kwenda kuchungulia, anamkuta yule kijana wake, na yule kijana anasema mimi nitajifanya simfahamu, ngoja nivae miwani yangu ya kuzuia jua. Akavaa miwani. Mzee vipi, shida gani? Ili jino linauma sana, sijalala siku mbili. Akamwambia panua kinywa. Akachukua yale mavisu yao mamikasi yao, akawa anagonga tu makusudi. Ili vipi? Ili vipi? Ili vipi? Mpaka lile bova lifikia, lile bova kaligonga sana, akashtuka, hili ndio linauma, ndio hili. Sawa sawa, subiri. Akampiga ganzi, akang'oa jino lile zima. Akamwambia sasa nenda tu nyumbani usile chakula cha moto na usiweke kidole hapo kwenye kidonda. Yule afande akarudi kambini. Si limeng'olewa zima lile bovu bado linauma. Asema sijalala siku mbili, akarudi tena. Vipi mzee mmarudi? Akasema lile jino bado linanisumbua. Akasema ngoja tutafute, pengine tulikosea tukang'oa lisilo stahili kung'olewa. Akaanza kuyagonga tena. Akaligonga na ile linalouma tena. Akapiga kelele yule afande, akamwambia afande, tunafanya matibabu, wewe mtulivu tu, tupe ushirikiano. Akang'oa zima tena. Akarudi kambini, mkanda bado umesokota. Baada ya muda akaambia hatuwezi kukung'oa jino la tatu kwa sababu tayari una vidonda viwili, subiri kwanza vipone, alafu baadaye tuje tukung'oe lile lenyewe. Siku ya tatu akamwambia leo nakupa matibabu, ila kumbuka nilipokuwa kuruta kambi fulani sitaitaja, ni miongoni mwa watu ambao ulitusurubu sana. Sasa leo nakung'oa lile linalouma. Akamng'oa lile bovu, na mwisho wa maumivu ya yule afande yakawa yameisha. Ni kwa sababu yule kuruta alitunza kisasi. Wapendeni adui zenu. Na sisi hapa tuna maadui wa kutosha tu. Pengine jirani yako, pengine mfanyakazi mwenzako, pengine mfanyabiashara mwenzako. Kisasi ni cha Mungu, usilipe kisasi. Na Kristo Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowatesa. Unaona? Hata katika familia, pengine umezoea katika familia maskini, mko watoto wengi, na mimi nasisitiza kila siku watoto wazaliwe wengi. Si nakumbuka kauli mbiu yangu ni watoto wengi, si ndio? Watoto wengi, watoto wa kutosha. Usizae mtoto mmoja, unamtania Mungu. Uzae watoto wengi. Pengine Mungu amewajalia wazazi wako wamewazaa watoto labda 14 hivi, 15. Kipato ni kidogo, lakini kuna baba mkubwa na baba mdogo. Mmesoma katika mazingira magumu, mnakwenda shuleni, pengine uniform ni moja, suruali moja, shati moja, mchezo maisha, pea moja ya viatu, mchezo maisha. Umesoma katika mazingira magumu, leo hii umepata kazi, Maisha yako ni mazuri. Yule baba yako mkubwa au baba yako mdogo ambaye ulitegemea angekusaidia katika mahangaiko yako ya kusoma, hakufanya hivyo. Leo hii una kazi, anakuja kugonga, mwanangu huyu, anamwambia yule mlinzi, huyu meneja wenu mwanangu kabisa, mtoto wa mdogo wangu huyu. Anakuja anagonga, naomba unisaidie nikanunue debe la mahindi, niende na hospitali, maana hali yangu sio nzuri. Unajisikiaje kwa maandiko matakatifu? Anasema wapendeni adui zenu. Umekaa kwenye kiyoyozi, unakula kiyoyozi, gari zuri, pesa nyingi, maisha mazuri, una kitambi. Kuna watu wana vitambi, yuko kule kwenye mwembe, kitambi kimeshafika altareni hapa, kinasalimia. Jamani, hamjambo hapa, ibada inaendeleaje? Yule ambaye hakukusaidia katika mahangaiko yako ya kutafuta maisha, katika maisha yako ya kusoma, hajakusaidia chochote, anakuja kukuomba msaada, utamsaidia? Hautamsimanga? Yesu anasema wapendeni na adui zenu. Vipi, inakuja nyepesi kidogo eh? Haina ukakasi kidogo eh? Inateleza kama ugali wa bamia au ina ukakasi kidogo, sio kama ugali wa dagaa, si ndio? Kibinadamu ni ngumu. Sema wewe, nilipokuwa nahangaika kusoma ndio ulikuwa hutaki kunisaidia, na kuna siku nimekuja kukuomba nyongeza ya ada ukaninyima, na uwezo ulikuwa nao. Leo hii nimefika hapa, unakuja kuniomba msaada, sikupi hata buku. Mwelekeo ni huo, si ndio? Takuitia polisi sasa hivi, funga mlango wangu ukiwa nje. Lakini Yesu anasema wapendeni na adui zenu. Naona? Alafu nasema kuishi Ukristo ni rahisi. Ni rahisi. Wapendeni adui zenu. Na Kristo Yesu anasema sio watu ambao wametukosea wakaja kuomba msamaha au waliotukosea kwa bahati mbaya. Yeye anasema wapendeni adui zenu na msiwalipize kisasi. Nataka kuniambia kuishi Ukristo ni rahisi? Ni rahisi? Kwa neema ya Mungu. Mtu ameshakuumiza. Ameshakuumiza. Unasema kweli huyu father nimsamehe kweli? Hivi kweli father ungekuwa wewe amekufanyia mambo haya? Hivi kweli father ungemsamehe kweli huyu? Father ni ngumu, father inauma. Hiyo ndio tunakutaga nayo kwenye nani, kwenye tunakutaga nayo kwenye nani, kwenye kupatanisha kesi. Father, hivi father kwa mfano wewe ndio ungekuwa wewe father. Yaani father fikiria, kwa mfano wewe ndio ungekuwa mimi father. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Hivi kweli father mtu anakufanyia vitu vya namna hiyo kweli father? Alafu nasema umsamehe kweli father. Father, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Sasa nikivaa viatu vyako namba zipatani, na wewe miguu yako mifupi mimi mirefu. Kuonesha ugumu wa kuwapenda adui zetu si kitu rahisi. Unahitaji neema ya Mungu. Lazima kusali na kufunga. Mwelekeo ni kulipa kisasi. Na ukilipa kisasi unajisikia roho imesikika. Yaani leo nimemkomesha leo. Ai, leo talala na usingizi mpaka nachelewa kuamka kwenda kazini kesho. Nimemkomesha. Nyaki na mama simesikia na mama nilivyokuwa namtukana pale bombani pale. Tumekusikia dada, leo umemkomesha kweli, yani umemchana live, yani sisi wote tuko upande wako, alikuwa ametuchosha maeneo ya Ikindo, umemkomesha, umetuwakilisha vizuri dada. Hongera sana. We mama umelogwa. Kisasi ni cha Mungu. Usilipe kisasi. Na kila mtu ni mpako mafuta wa Bwana. Kwa sababu gani? Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ukipata nafasi ya uongozi, iwe serikalini iwe wapi, usianze kufukua makaburi. Usianze kutafuta huyu alikuwa ananicheka, alikuwa ananisumbua, alikuwa aliniandikia ripoti mbaya, alikuwa anisemi vizuri, kidogo nifukuzwe kazi. Sasa huyu lazima nianze naye transfer huyu. Anakwenda kule Igwamanoni ambapo mtandao ni wa shida, mpaka apande kwenye mwembe ndio upate mtandao. Na mkomeshe sasa. Kisasi ni cha Mungu. Kumbuka Kristo Yesu pale msalabani, watu wanamtesa, Anawaambia, e Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Unaona, sio rahisi, sio rahisi. Nikisema sio rahisi, hata mimi sio rahisi kwamba eti nimsamehe mtu ambaye ameniumiza. Hapana, ni mchaka mchaka kwa kwenda mbele. Kibinadamu ni hivyo, lakini tunapaswa kuishi mafundisho ya Kristo. Ndio somo la pili linaingia sasa pale. Mwili yetu ifanane na mwili uliotoka juu, mwili wa ufufuo wa uzima, sio mwili uliotoka ardhini. Kuwapenda adui zetu, kuwaombea wale wanaotutesa. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa ameimba vizuri sana, anasema muombee adui yako aishi maisha marefu ili afanye nini? Aone mafanikio yako, si ndio? Yes, ndio hiyo, kuwaombea wanaotutesa. Hivi inawezekana? Jitu linakutesa kwa unaliombea ndio na maisha marefu. Si afadhali life mapema eti? Life mapema upumzike, si ndio? Jitu linakutesa. Alafu sasa piga la kushoto, alafu piga la kulia. Sasa ukishamaliza nikupe na kisogo upige. Lakini hayo yote Kristo Yesu anatufundisha tuwe watu wa kusamehe na kutokulipiza kisasi. Penye kisasi hakuna mwisho wa vita. Angalia tu Urusi na Ukraine wanadundana kila siku, wanadundana tu. Angalia Waisraeli na Wapalestina wanadundana tu kila siku. Tunapaswa kujibu uovu, kujibu moto kwa kuzima moto, sio kusema moto na moto. Vita vitaendelea, chuki inaendelea. Na ule ushawishi wa kupenda kulipa kisasi ni kibinadamu, ni asili ya damu, dhambi ile ya asili imetuumiza. Kupenda kulipa kisasi. Tena unapolipa kisasi inatakiwa kisasi kiwe kikubwa kuliko yule aliyeanza. Unasema jibizo lazima liwe kubwa kuliko aliyekuchokoza. Ndio maana jamaa anasema nampiga pigo hili moja tu, yaani nikishapiga ardhini hata furukuta, hata amka hapo. Mwelekeo ndio huo, kulipa kisasi. Na wengine mko hapa mna visasi, mna vinyongo hapa, mko mmekuja kusali hapa, lakini ndani mna chuki, mmetunza. Mnamuomba Mungu adui yako aingie kwenye 18. Hayo ndio maombi yenu, moja ya maombi yenu yamewaleta hapa, kwamba una Mungu namuomba huyu ananisumbua hapo, siku moja umuingize kwenye 18 ili nihangaike naye. Hapana. Kristo Yesu anasema wapendeni na adui zenu, waombeeni wanaowatesa. Sisi wote hapa tumekwisha umizwa na watu. Hapa tulipo kila mmoja ameshaumizwa. Huwezi kuniambia wewe unapendwa na watu wote, haiwezekani. Yaani wote ikindwa na rafiki zako, haiwezekani. Lazima kuna mtu amesha kuchoma mwiba, na kila siku unamwomba Mungu ashushe radi ya kiangazi, si ndio? Imkatekate vipande, si ndio? Hata nyinyi hapa mmekuja kusali, ningesema kila mmoja aandike maombi yake bila kunidanganya. Kuna mwingine anamwomba Mungu adui yake aingize, amsogeze karibu ili amkomeshe. Kulipa kisasi, si ndio? Lipa kisasi. Na ukilipa kisasi unaona mimi ni mwamba. Hapana, ukilipa kisasi wewe ni dhaifu. Usipolipa kisasi wewe ni mtu mwenye nguvu. Alafu niwaambie, unapokaa na kinyongo unafanana na mtu ambaye anakunywa sumu. Kwa mfano mimi nakunywa sumu Father Mambo, alafu nategemea mwanakwaya sauti ya kwanza ndiyo afe. Haiwezekani. Nimekunywa sumu mimi, lazima sumu iniumize mimi na sio yule. Ndivyo inavyokuwa. Kuna watu tumewabeba kwenye mioyo yetu hapa. Mimi mwalimu fulani silipendi, yani silipendi. Lile mwalimu la kwaya silipendi. Wewe nikisimama tu kuimbisha, naanza kuona kizunguzungu. Yaani Father, mimi kuna limama fulani silipendi, lilinikorofishaga wakati tunasoma form 2 mwaka 1972. Umembeba huyo mtu na yuko kwenye moyo wako, anakutesa. Kila ukimuona unaumia. Na lenyewe limekuja kusali leo. Kwa nini limama limekuja kusali hapa? Yaani mimi silipendi Father hili mama basi tu, yani ningekuwa na tumbo kubwa ningelimeza na viatu vyake. Sasa wewe ummeze binadamu mwenzako, una tumbo gani? Umekuwa tembo wewe.
Chuki ni kubwa, unatembea nayo inakuumiza. Ni sawa sawa na mtu anayekunywa sumu na kutegemea mtu mwingine ndiyo aathirike na ile sumu. Tunapaswa kusamehe, tunapaswa kuachilia, tunapaswa kuhurumia. Lakini hapa tulipo, ningefanya operation ya mioyo yenu hapa, kuna watu hawasemeshani na wote wanasali hapa au wanakaa pamoja, jirani na jirani, wanaviziana kulipizana visasi, wanaombeana maafa kwamba vipi hiyo radi imemwacha salama mama fulani hapo, nimesikia kuna mtu amefariki Ikindwa, nilizani ni yule mama kwenye mwembe pale. Kisasi ni cha Mungu, na ukipata nafasi wahudumie watu wote, wapende watu wote, hata wale ambao walionekana kukuumiza wote wapende, tena wale ambao walionekana kukuumiza wapende zaidi. Kwa mfano, ulikuwa kuna wafanyakazi wenzako wanakusumbua, sasa umekuwa bosi. Ikitokea nafasi za semina, anza na wale wakorofi wale. Ambia wewe dada, kuna semina kule nasikia pa DM ni shilingi 200,000. Sasa nakuona wewe maisha yako kidogo huko chini chini, nimeona afadhali wewe ndio uende Igunga. Anasema mimi kabisa, wewe dada nenda Igunga, kuna semina manesi kule. Wanalipa vizuri tu kwa siku 250,000. Ukifanya hivyo unamfikirisha. Mbona ananionaga mimi, anajua kabisa mimi ni adui yake, kwa nini amenipa hii ofa ya 250,000? Maana yake hapo sasa umemtumia ujumbe, anaweza kubadilika. Lakini anajua kabisa semina ikitokea Igunga, tuko manesi watano humu ndani, na bosi wetu manesi ni yule ambaye mimi na yeye hazipandi. Mimi hiyo semina sijui kama nitaenda, nitaisoma tu kwenye gazeti la Kiongozi, najua. Hawezi kunipanga yule mama, hazipandi mimi na yeye fasa hazipendi. Tangu tuko chuoni kule nani Kinga, tulikuwa tuelewani na yule nesi, mimi hawezi kunipanga hii nani kwenda kwenye semina. Anashangaa kwenye ubao wa matangazo, yeye ndio kapangwa namba 1. Ile chuki nayo unaanza kuitoa moyoni mwako, unaanza kutoa sumu. Lakini ukisema wanatakiwa manesi wawili, okay, yule simpangi, napanga wengine wanaonitii. Yesu kwana nidharau, anajua mimi siwezi kuwa kiongozi, ngoja nimkomeshe sasa. Ukifanya hivyo unaendelea kumeza sumu, na ile sumu inakula. Utasikia tu bado kijana mdogo miaka 30 ana pressure, ana kisukari, magonjwa yasiyoambukiza. Wakaenda kumpima tena anakuta na kichumvi chumvi mwilini mwake, kwa sababu una vitu vingi umebeba moyoni mwako. Unaposamehe, unapopenda, unapohurumia, unatoa sumu mwilini na unaanza kuishi maisha ya uzima wa milele, na unaanza kuishi Ukristo wako uliokamilika kwa kadri ya mafundisho ya Kristo Yesu. Lakini tuwe wa kweli, sisi wote tumekwisha umizwa, na anapofikia wakati wa kusema wapendeni adui zenu, tunahitaji kumwomba Mungu atujalie neema zake na baraka zake, kila mmoja wetu aweze kusimama imara katika imani ya Kristo Yesu, awe tayari kuwapenda watu wote mpaka maadui. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, Dominika ya leo itakuwa na mafanikio katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.